Akizungumzia kutokuwepo kwenye timu zilizothibitisha kuvaa nembo hiyo, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alisema kuwa walishatuma barua yao kwenda bodi ya ligi ya kutokubaliana na mkataba huo, hivyo msimamo wao utaendelea kuwa pale pale. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Basi tunaambiwa TFF na Simba ngoma nzito, ishu ya GSM. Ni kwamba anasema kwa kauli moja, kama viongozi tulishaamua kusimamia msimamo wetu kama klabu na hatutoweza kugeuza maamuzi. Waliothibitisha ni wao na sisi tutabaki na matakwa yetu, alisema Mangungu ambaye hakutaka kuweka wazi walichokiandika kwenye barua hiyo. Lakini wakati Simba wakishikilia msimamo huo, bodi ya ligi imezishukuru klabu zote zinazoshiriki ligi kuu bara msimu huu kwa ushirikiano wao katika kujadili changamoto na kutafuta majibu kwa pamoja, huku ikizitaka kuendelea kutekeleza kikamilifu matakwa ya mikataba yote ya udhamini, kwani jambo hili huvutia pia wadhamini wapya. Katika hatua nyingine, uongozi wa benki ya NMC na mwakilishi wa kampuni ya kutengeneza mabasi ya Yutong wamezungumza na mwenyekiti huo, mwenye viti hao na klabu kuhusu utaratibu wa kukopeshwa mabasi ya kisasa kwa ajili ya safari za timu zao. Klabu ambazo zitataka ama ziko tayari ama zitakazokuwa tayari kukopa mabasi hayo zimetakiwa kutuma barua kwa bodi ya ligi ili mchakato huo ufanyike kupitia makubaliano kati ya benki ya NMBC na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo Simba imeamua kusimamia msimamo wake na mambo hivyo ndo yalivyo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu, ila kama bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Sina la ziada na niseme kwaheri.